Avua nguo kutetea meza isichukuliwe. RC atoa tamko.
Meza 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 meza.
Sivue, valishe, valishe, valishe viatu, valishe viatu.
Tunajaribu kumwokoa asivue.
Meza yangu.
Wazimu umempanda nguo nataka kuvua.
Basi basi basi.
Injinia vipi injinia?
Basi basi basi.
Injinia
Meza yangu.
Basi.
ametulia eh?
Ametulia. Sasa bwana amesikitishwa pia na daraja la Kijazi kuuzwa supu ya utumbo.
Ana bora angeuza maini. Bora angeuza hata maini. Kweli jamani. Eh? Angeuza hata maini.
Supu ya utumbo pale Kijazi Bridge.
Kwa sehemu gani pale?
Bana pale Kijazi
Chini pale.
Chini ya daraja.
chini ya daraja
Wangeuza basi hata utumbo. Nani we?
Supu ya utumbo na chapati mbili hivi, alafu pilipili
Hata maini. Hata
piga pale.
kidogo unawekewa pale.
wangeuza hata maini, moyo, utumbo tena jamani.
Ni bora wangeuza hata supu ya mapupu.
Pale pale.
Ah, yale yale bwana wewe. Haya mabaki ya ng'ombe yote yale.
Vyote vya ndani vile.
Mimi bwana mapupu, bandama, kolomelo, utumbo, kongolo, nafikiri ni mabaki ya ng'ombe.
Ala. Sasa bwana, kwenye upande wa habari picha anaonekana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akizungumza na wafanyabiashara wadogo maarufu machinga katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam jana, baada ya kutokea vurugu za kugombea maeneo ya kufanyia biashara baina yao, yaani wao wafanyabiashara wakubwa wenye mafremu na wale ambao wamekuwa wakipanga kwenye maeneo ambayo ni mbele ya fremu hizo na sehemu za wapitao kwa miguu.
Na bwana. Na mtu wapi? Naam. Ah, sasa sehemu ya pita kwa miguu kusema kweli bwana, mimi mwenyewe kusema ukweli nawatetea sana wamachinga. Wana haki ya kupata riziki na kila kitu. Lakini Kariakoo sasa hivi inabidi uwe kama Messi. Yaani wakati unatembea hivi huku anakuja mtu na guta, ukimkwepa unakaribia kukanyaga nyanya. Ukitaka kuzikwepa nyanya huku, ukikanyaga hivi unakutana na sendo. Sendo zimekaa pale.
Alafu upande wa pili vitanda vitunguu, supu ya utumbo.
Kwa hiyo wakati unazikwepa sendo za mtu basi huwa anaogopa. Supu unakutana na kitoroli kile cha matairi mawili mtu. Sogea mbele. Sasa sogea mbele mimi nipite wapi? Kwa hiyo mtu unaweza kutoka Kariakoo ukajikuta unafikia chumbani kwako unaona kama umelewa. Umeona? Huwezi kwenda vizuri kwa sababu umekwepa vitu vingi. Yaani Kariakoo sehemu ya shopping, mtu anajua uende kanunue bidhaa, ila ukifika unakwepa vitu, nakwambia unakata kona mpaka wewe mwenyewe ujielewi.
Wewe unaweza ukafika nyumbani unaenda hivi yani.
Uelewi, yani mwili hauelewi. Watoto baba vipi? Ambia nimetoka Kariakoo.
Mbona kata viuno?
Maisha gani?
Kurasa za magazeti.